Ukigeuka hivi, hebu twende hivi Mbaga, ukipitia bulldozer hili kamba zimefungwa ngumu za nyaya, na hapa ndio kwenye mwalo wenyewe. Angalia umbali uliopo, kivuko kiko maeneo ya pale, na hivyo ile bulldozer litafanya kazi ya kuvuta kile kivuko, na wametoa utaalamu wao kwamba huenda ikachukua kama wiki moja hivi, kama siku 7 kuweza kukamilisha zoezi zima la kuvuta hichi kivuko. Na maelezo waliotoa wataalamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba wanapovuta kile kivuko hawezi kuchukua muda mchache, kwa sababu wanapovuta nafasi ni ndogo, wanabidi wasogee, na baada hapo inabidi tena wasogee tena wafunge kamba tena wavute taratibu hadi wafikie tamati. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja na tumeambiwa na wataalamu tusogee kidogo hapa, na mimi nisogee kidogo na mpiga picha yangu isiye ni dhahma kidogo, lakini tuko kidogo maeneo ya pembeni huku. Mheshimiwa Waziri Mkuu naye yuko kule sasa, wamewasha ile bulldozer, wamewasha ile bulldozer, wamewasha ile bulldozer na wanaanza kuvuta sasa, wanaanza kuvuta, wanaanza kuvuta. Mbaga, naomba usogee huku Mbaga, ndugu yangu, sogee huku. Wanaanza kuvuta, waanze kuvuta hicho kivuko. Ni zoezi ambalo linahitaji utaalamu wa namna yake, ni utaalamu wa hali ya juu, mtazamaji wa TBC, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni zoezi linahitaji utaalamu wa hali ya juu. Tumeambiwa na wataalamu kwamba tukae mbali kidogo, tukae mbali kidogo wakati wanafanya utaratibu wa kukisogeza. Halitochukua muda mfupi kama unavyotazamia ama unavyodhani mtazamaji. Wamepewa maelekezo mazuri kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni takriban wiki hivi ndio watakamilisha zoezi hili. Takriban wiki, siku 7 ili kivuko hichi kiweze kusogezwa na kifike huku nchi kavu. Kwa hivyo wanavuta taratibu taratibu, wanavuta kidogo kidogo hadi wakamilishe. Labda studio, wakati zoezi linaanza hapa studio, bila shaka mnanipata vyema hapo barabara ya Nyerere na hapo TBC1 Mikocheni. Kama mna lolote pengine, zoezi ndio linaanza bala kuvuta na kukinasua kivuko hiki cha MV Nyerere ambacho kimekwama pale kwenye mwalo huu jirani kabisa na kisiwa hiki cha Ukara.
Naam, asante Enoch Bwigane kwa dondoo hizo ambazo umetupatia. Ni timu ya wataalamu kutoka Songoro Marine ambao walikuwa wanajaribu kumwelezea waziri mkuu namna ambavyo watakinasua kivuko hicho cha MV Nyerere na kuhakikisha kinasogea hadi ufukweni ama kando ya ziwa Victoria hapo kwenye viwanja ama kwenye eneo la Bwisya kunako kisiwa cha Ukara kisiwani Ukerewe mkoani Mwanza. Ni kutokana na ile ajali ambayo ilitokea Septemba 20, mtazamaji wa TBC1, na wameeleza namna ambavyo wataifanya hiyo shughuli pevu kweli kweli ndani ya wiki moja. Nadhani tutarejea tena kwa Enoch Bwigane baada ya shughuli kuwa imeshaanza anza hivi, na kwa sasa nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.
Zoezi limeshaanza Sheri, zoezi limeshaanza. Zoezi limeshaanza tayari ya Sheri. Nimerejesha matangazo kwako ili kama una lolote unaweza ukaniuliza tu, lakini maelezo ya wataalamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yametolewa na zoezi limeshaanza, na ndo zoezi la kuvuta ama kukinasua kivuko hichi limeanza kwenye hii fuko ya Ukara. Kama unavyoshuhudia mtazamaji picha hizi, nimekupa nafasi ya Sheri, kama lolote unaweza ukaniuliza tu, usiwe na shaka yoyote ndugu yangu, lakini zoezi laendelea hapa. Bulldozer limeshawashwa na taratibu limeanza kuvuta. Tazama kule Mbaga limeanza kuvuta. Mbaga ungesogea kwa kidogo. Limeanza kuvuta, usikae, kaa mbali kidogo ndugu yangu. Hii tukio limeanza kuvuta, na hii ni kuna kamba zimefungwa ngumu sana za waya, na bulldozer liko pale ndio linavuta hichi kivuko na kinasogea taratibu. Tazama huku inavuta huku inasukumwa, ni taratibu, na namna anavyozungumzia bulldozer hili linavyovuta kivuko hichi kinasogea taratibu sana, na wamesema itachukua takriban wiki moja hadi kuweza kukamilika. Yani kama ni kuonyesha tukio nzima hadi tamati ni wiki moja kutoka sasa ndio itakuwa kimefika hapa kwenye fuko. Na ukiangalia kwa mbali mtazamaji, ni taratibu sana, taratibu sana kivuko kile kinasogea taratibu sana kinasogea. Sidhani kama unaangalia, angalia kwa makini sana mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, najua huoni taswira, lakini kivuko kinavuta taratibu mno, taratibu mno, na ile bulldozer kwa inavuta taratibu, ina tulia tena kidogo. Ni utaalamu wa namna yake, ni utaalamu wa namna yake. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko upande wa pili kule na timu yake, nao wanashuhudia zoezi linavyokwenda. Kwa hivyo ni tukio la taratibu ambalo halipaswi kuwa na haraka hadi liweze kukamilika kwake. Na wananchi pia wamejazana, ni wengi sana wananchi.
Ni wengi sana wananchi, kuanzia upande wa kule wa kivuko cha MV Clarias pamoja na Nyahunge vilikopaki kwenye mwalo kule hadi upande wa kule juu, wananchi wamejazana, ni wengi sana. Wataalam pia kutoka vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, watu wetu pia wa TBC, msimamizi wa matangazo haya Alex Magwiza yuko hapa na mtaalamu wetu wako hapa na baadhi ya wananchi ambao ni wengi wamefika. Asheri, una wote unaweza kuniambia hao ni baadhi ya wananchi ambao wamefika katika fukwe hii wakiangalia zoezi hili zima la unasuaji wa kivuko hiki cha MV Nyerere. Naam, Asheri.
Naam, pengine umetaja hapo uwepo wa wananchi, taswira yao ukilinganisha na mwanzo tokea tukio lilivyotokea Enoch, na sasa hivi wanaonekana ni watu wa namna gani? Nyuso zao zinaeleza nini?
Tizama katika picha hiyo wananchi wanavyoonekana. Tizama labda mpiga picha wangu Mbaga asogeze kwa karibu zaidi. Bado nyuso zao ni zenye huzuni. Ni tukio la simanzi kubwa sana ambalo limetokea la kuzama kwa kivuko hiki cha MV Nyerere hapa kwenye kisiwa cha Ukara huku jijini Mwanza katika wilaya hii ya Ukerewe. Wananchi wamekaa wanapigwa na bumbuazi. Unajua ni hali ambayo tangu tarehe 20 ile Septemba hawaamini kilichotokea. Wamepigwa na butwaa wengi, ndugu, jamaa zao, marafiki, familia zao walikuwemo katika safari ile. Tumepewa simulizi moja pale na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima, kwamba inatajwa kwamba kuna familia moja ya mzee mmoja ambaye alizunguka katika kituo cha afya cha Bwise hapa na akaona mwili wa watoto wake wawili, miili miwili ya watoto wake wawili. Akaingia chumba kingine cha pili akaona mwili wa mke wake, akaingia tena pengine tena akaona mwili wa mdogo wake. Kwa hivyo amepoteza familia ya watu wanne, mke, watoto wawili pamoja na mdogo wake, toka ntoke tunasema hivyo, tumbo moja. Na pamoja na yote bado akasema asante na shukrani kwa serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikisimama bega kwa bega na wananchi hawa, na nguvu ambayo serikali imetoa kwa agizo la Mheshimiwa Rais ni rambirambi ya shilingi 500,000 ili wanafamilia waweze kusafirisha miili ya wapendwa wao na kuipeleka kwenye sehemu ambayo wangependa kuhifadhi katika miji yao. Na hao ndio wananchi ambao hakika wamekuwa na nyuso za huzuni sana, ambao wanashuhudia zoezi hili ambalo lingali likiendelea. Mtazamaji wa TBC1, lile bulldozer linavuta sasa, linavuta lile bulldozer Asheri, na nikuonyeshe tu mtazamaji wa TBC1 na nikusimulie vyema msikilizaji wetu wa TBC Taifa, bulldozer linavuta na kivuko taratibu sana kinasogea, ni taratibu sana kinasogea kivuko hiki. Na tahadhari ambayo tumepewa kwamba tukae mbali, kwa sababu inawezekana wakati wanavuta kamba inaweza ikakatika. Ni kamba ngumu ya nyaya, lakini inaweza ikakatika, alafu katika kamba inaweza ikaruka na kuweza.